Kwa nukta hiyo sasa Singida ndio watakaoanza kupiga penalty ya kwanza. Singida United ndio watakaoanza kupiga penalty ya kwanza. Penalty ya kwanza kwa upande wa Singida United inakwenda kupigwa na Shafiki Batambuze. Penalty ya kwanza Shafiki Batambuze. Peleka pele. Goal! Penalty maridadi kabisa. Papi Kabamba Shishimbi, mchezaji wa zamani wa timu ya Mbabane Highlanders ya kule Swaziland, amejiunga na Dar es Salaam Young Africans mwanzoni tu mwa msimu. Moja kati ya viungo maridadi kabisa, anakwenda kupiga penalty ile kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Papi Kabamba Shishimbi, Africans, Kabamba peleka peleka, anakosa penalty ile Papi Kabamba. Penalty ya kwanza Papi Kabamba Shishimbi anapoteza kwa upande wa timu ya Yanga ilivyo, na hakuna jinsi. Penalty imeota mbawa. Papi Kabamba Shishimbi, ni penalty ambayo imeota mbawa. Malik Amtil anakwenda kupiga penalty ya pili kwa upande wa timu ya Singida United. Youth ya kule Accra Ghana. Amtil anacheza goalkeeper Youth Rostand anacheza penalty ile, wanapoteza penalty Singida United. Sasa shwari kwa shwari, Yanga wamepoteza penalty moja, Singida wamepoteza penalty moja. Malik Amtil amepoteza penalty ile, amecheza Youth Rostand penalty ile. Sasa penalty ya pili kwa upande wa timu ya Yanga, anakwenda kupiga penalty ile Kevin Yondan, nahodha wa timu ya Yanga. Kevin gonga kule, go! Penalty ambayo haina mushkil. Penalty hakuhitaji kutumia sana nguvu, alimghiribu tu goalkeeper Ali Mustafa Mtinge, kaenda upande wake wa kulia, penalty inakwenda kushoto. Sasa penalty ya tatu kwa upande wa timu ya Singida inakwenda kupigwa na Tafadhwa Kutinyu. Tafadhwa Kutinyu, go! Kutinyu anatia ndani ya nyavu ule mpira. Mchezaji huyu ambaye awali nilikufahamisha kwamba anatoka katika ile klabu ya Chicken Inn ya kule Zambia, Chicken Inn ya Zambia. Bwana mdogo Gadiel Michael Mbaga anakwenda kupiga penalty ya tatu kwa upande wa timu ya Yanga. Penalty ya tatu, Gadiel, go! Penalty ambayo pia haina mushkeli wa aina yoyote. Sasa penalty ya nne wanakwenda kupiga Singida United. Penalty ya nne inakwenda kupigwa kwa upande wa timu ya Singida United. Anakwenda Kenny Ali Mwambungu anakwenda kupiga penalty ya nne kwa upande wa timu ya Singida United. Kenny Ali Mwambungu, Kenny Ali, Kenny peleka pale, go! Miongoni mwa penalty nzuri zaidi, alifanya utulivu kidogo wa kuweza kusoma harakati na mipango ya goalkeeper Youth Rostan Kenny Ali Mwambungu. Sasa ni zamu ya Yanga, anakwenda kupiga penalty ya nne kwa upande wa timu ya Yanga. Yule ni Emmanuel Martin. Martin anakosa penalty ile. Emmanuel Martin anakosa ile penalty ya nne kwa upande wa timu ya Yanga. Emmanuel Martin anakosa ile penalty na salale. Sasa jahazi la timu ya Singida United. Penalty Emmanuel Martin imegonga nguzo. Aliyeingia nukta 3 ama 5 kabla ya mchezo huo hujamalizika,
Elinyesia Sumbi.
Elenyesia Sumbi ndo anapata dhamana ya kuweza kuivusha Singida United katika hatua inayofuata, kama endapo tu mkwaju wake wa penalty atautia ndani ya nyavu. Wote kwa pamoja wamepiga magoti. Elenyesia Sumbi, penalty ya mwisho kwa upande wa timu ya Singida United. Sumbi peleka bala, goal! Yanga wanayaaga mashindano ya Azam Sports Federation Cup mwaka 2017 2018. Singida United kwa mara ya kwanza wakiwa nyumbani wanatakata na wanaingia hatua ya nusu fainali. Nusu fainali Singida United wanawatoa Yanga katika hatua ya mikwaju ya penalti 4-2. Hoi hoi, shangwe na vifijo zinalindima katika uwanja wa Namfua hapa mjini Singida. Mikwaju ya penalti 4-2, na ndizo ambazo zinakatisha tamaa ama ndoto za timu ya Yanga kuweza kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Wanasema mwaka wa tabu, majanga huwa hayaishi. Vigogo, miamba ya soka ya hapa nchini Tanzania yote imekwisha ondolewa. Awali alianza Simba, akafata Azam FC na sasa ni Dar es Salaam Young Africans wanayahaga rasmi mashindano haya, lakini kikubwa zaidi wanaiangamiza Yanga ni kocha Hans Van Prime tayari, ambaye awali alikuwa yeye ni kocha wa Yanga na mara hii anaiongoza Singida United katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii kwa penalti ya mwisho kabisa ya Elenyesia Sumbi, mchezaji ambaye kana kwamba kocha Hans alibaini kwamba yeye ndo mwenye dhamana na jahazi la kuipeleka katika nusu fainali timu ya Singida United. Alimuingiza sekunde 30 kabla ya kumalizika kwa mchezo huu wa robo fainali ya 4.
Ilimalizika kwa sare katika uwanja huu bao 1-1. Muamuzi wa mchezo imekuwa ni penalty 5-5 ambazo Singida United wenyeji hapa katika dimba la Namfua wamefanikiwa kwenda semifinali baada ya kushinda penalty 4 dhidi ya 3 ambazo Yanga waliweza kuzipata. Kulia na kushoto kwangu nipo na baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuperform vizuri katika huu mchezo na kuweza kutoa matokeo. Nikianza na Yusuf Mhilu, mfungaji wa bao pekee la Yanga. Yusuf, pole na mchezo na pole kwa kutolewa kwa mchezo.
Asante sana.
Mliweza kucheza vizuri, mkaanza kufunga bao, lakini mliruhusu pressure ya Singida United kuweza kuathiri na wakaweza kusawazisha bao. Kwenu unadhani kuna makosa fulani ambayo mlishindwa kuyafanya ama kuna baadhi ya makosa ya kiufundi ambayo walimu waliyafanya hususan kwenye substitution?
Kikubwa ambacho kimetokea kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Sababu tulifanya mistake wenzetu wakaitumia ndio wakapata ushindi.
Kwenye michezo huu, hili ni mashindano ya Azam Sports Federation, mmetolewa, lakini bado mbio zenu katika ligi kuu zipo, lakini bado pia mna nafasi ya kucheza kwenye hatua ya shirikisho kombe la Afrika. Ipi nafasi yenu kwenye michuano miwili ambayo mmebakiza mpaka sasa?
Nafasi zote mbili sisi tupo katika mbio za kugombania ushindi, vile vile katika kombe la shirikisho pia kocha msingi tutarudi kujipanga zaidi mradi tufanye vizuri zaidi.
Wanayanga unawaambia nini kwenye siku ya sikukuu kama hii na mmepoteza mchezo, imani yao inaonekana kama mnaanza kupoteza, unawaambia nini kurejesha imani yao hususan kwenye michuano ambayo mmebakia?
Kikubwa mashabiki wetu wanatakiwa wasikate tamaa kwa sababu mchezo huu tumecheza vizuri na haya ni moja ya matokeo.
Shukrani na kila la heri.
Asante sana.
Yusuf Mhilu, mfungaji pekee wa bao la Yanga katika huu mchezo, lakini bahati mbaya timu yake imeaga haya mashindano, hatua ya robo finali wameweza kupoteza. Kulia kwangu ni naye Elinyesi Asumbi, wenyewe wanamuita Msingida. Hongera sana kwa sababu umeingia dakika za mwishoni na umefanikiwa kufunga penalty ya mwisho.
Asante sana.
Wewe ni mchezaji ambaye ni mwenyeji maeneo haya, uliipandisha timu kutokea ngazi za chini. Katika msimu wa kwanza mmeweza kufanikiwa kufanya vizuri kwenye ligi, lakini kwenye hatua hii ya michuano hii ya Azam Sports Federation unakuwa mtu muhimu kuisaidia timu yako kusogea hatua ya nusu fainali. Unazungumziaje hilo kwanza?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameenda kutuwezesha kuvuka hatua nyingine kwenda nusu fainali. Ninashukuru kwa sababu ni hatua, sio hatua nyepesi, ni hatua ndefu kidogo, tumetoka mbali. Mashindano haya tumeanza hatua toka hatua ya 32 bora mpaka sasa tumefika nusu fainali, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi labda niseme tu kwamba Bado safari tunayo, siwezi kuzungumza mengi kwa sababu bado tuna hatua ya nusu finali. Labda pale tutakapofanikiwa, Mwenyezi Mungu akitusaidia tukichukua kikombe, basi tutakuwa na mengi ya kuzungumza pia
Kwa hiyo ndoto zenu ni kuchukua kikombe, mnatafuta nafasi ya kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa.
kabisa.
Salamu zako kwa wale waliokuwepo mbele yenu, kwa sababu mchezo wenu mnaenda kucheza na JKT Tanzania na wenyewe wamekuwa wakiondosha vigogo vya ligi, au waogopi mpaka sasa?
Kiukweli sisi ni wachezaji na sisi ni timu, sisi ni Singida, wao ni JKT Tanzania. Hivyo mpira dakika 90 zitaamua matokeo ni vipi tutakapokutana ndo game itaamua.
Shukrani na kila la heri.
Asante sana.
Shangwe la Pasaka hilo Singida inaendelea kuwa vizuri. Elinyesi Asumbi huyu kijana ambaye wenyewe wanamuita kama Msingida ndio shujaa kwa siku ya leo, amefunga penalty ya mwisho ya mchezo huu. Lakini mazungumzo ya pande zote mbili haya unaweza ukayaona. Furaha imekuwa ni kubwa kwa wana Singida wakiwa nyumbani, wanawaondosha Yanga ambao ni vigogo katika michuano. Yanga anaungana na Azam FC, Njombe Mji pamoja na Tanzania Prison ambayo wameweza kuyaaga mashindano hayo. Lakini hapo awali tulikuambia kwamba tumepata fursa ya kukutana na viongozi ama benchi la ufundi zima la JKT Tanzania wakiongozwa na Kanari Mabena, lakini walikuwa na kocha wao Bakari Nyundo Shime. Tukianza na Mwalimu Shime kwanza. Mwalimu Shime tumepata fursa ya kukutana naye akiwa mmoja mmecheza mchezo jana, lakini leo mmetumia fursa hiyo kuja hapa. Kwani ulikuwa na maana gani?
Kwanza kabisa kuja hapa ni kuangalia robo finali ya pili ya ruti ambayo tunasisi tunacheza, ili kitu kizuri kwa sisi kukiona, lakini kubwa ni kwamba tuone ikiwezekana timu ama kwa mtu mmoja mmoja namna gani mipango yao ipo, ili tuweze kujua namna gani tujipange kwa ajili ya mechi hiyo.
Namna gani mjipange kwa maji ya kwa sasa tayari ni rasmi mnaenda kukutana na Singida, na kwa namna ambavyo ratiba ipo Singida atakuwepo katika hili dimba. Unadhani kuja na kikosi chote kizima kutokea Mbeya mpaka kufika hapa, tayari mmeshapata faida ya kuwasoma na tayari mmeshapata ile ladha ya kufahamu uwanja ambao mtaenda kuuchezea hapo tarehe zinapopangwa kwenye nusu finali?
Ni kweli, kwa vyovyote vile tumepata kuona aidha kama nilivyozungumza awali, mchezaji mmoja mmoja, kitimu, lakini pia approach ya watu wa Singida namna gani wapo. Kwa kimsingi ni kwamba tumepata faida kubwa na naamini kabisa tutumia nafasi hiyo kwa ajili ya kupata mafanikio katika mchezo unaokuja.
Shukrani mwalimu na kila la heri kwenye nusu finali.
Asante sana, asante.
Lakini baada ya kumalizana na Bakari Nyundo Shime, kocha wa JKT Tanzania, nilikwambia hapo awali wametoka Mbeya wamekuja hapa kumtazama Singida United akimuondosha Yanga. Ninaye Kanali Mabena, moja kati ya viongozi wakubwa ambaye ametoka na kikosi kule. Kanali, habari yako?
Salama salama.
Kwanza pongezi kwa timu yako kuweza kufika nusu finali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup.
Nashukuru sana, nashukuru.
Maana kubwa ya wewe kuja pamoja na benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote kutokea Mbeya mpaka kufika hapa katika uwanja wa Singida kushuhudia mchezo huu ambapo kihalisia mnakutana na mpinzani ambaye ni Singida United baada ya kumuondosha Yanga. Kwenu maana yake ni nini zaidi?
Maana yake ni kwamba sisi baada ya kufanikiwa kuingia robo fainali, nilishaambia wachezaji wangu kwamba tukishamtoa Prison basi moja kwa moja, kwa kuwa mchezo wa Singida na Yanga utachezwa siku inayofuatia. Kwa hiyo nikamwambia tutakuja ili tuweze kuwaona wakoje na tuweze kupanga mikakati namna ya kupambana nao katika hatua inayofuatia nusu fainali.
Mmecheza ligi daraja ya kwanza mkapanda ligi kuu, msimu unaofuata mtakuwepo. Njaa iliyokuwepo kwenu ni kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa.
Swa dakta, na kama utakavyoona ndio timu pekee ya FDL ambayo mpaka sasa hivi ndio imefanikiwa kuingia nusu fainali. Utaona tumekuwa tuna nidhamu kubwa na kwa hatua hizi zote tunapambana na timu ambazo zinacheza VPL. Kwa hiyo sisi timu zote tunaziheshimu na hata Singida United tunawaheshimu. Kwa hiyo Mwalimu Shime alikuwepo na benchi zima la ufundi. Kwa hiyo anaenda sasa hivi kujipanga kuona ni jinsi gani ambavyo tunawakabili. Lengo letu ni kushinda na kuingia fainali.
Shukran kiongozi na kila la heri katika mchezo wa nusu fainali.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.